Wahenga walisema ukishangaa ya Musa utaona ya Firauni. Hivi ndivyo ilivyotokea katika mtaa wa Majumba Sita, kijiji cha Ilolo, wilayani Mpwapwa, ambapo kijana mmoja aliyefahamika kwa jina la Haruni George amemuua bibi yake kwa kumchinja kichwa na kutenganisha na kiwiliwili, kisha kuanza kutembea na kichwa hicho mtaani akisema kwamba bibi yake huyo alikuwa anamfanyia mambo ya kichawi. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo hawa hapa wakieleza mwanzo mwisho wa tukio lilivyotokea.
Wakiongea baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, akiwamo dada yake ambaye pia alikusudiwa kuchinjwa kwa siku hiyo ya jana, ambaye ni Neri Andrea, anasema
Ilikuwa majira ya saa 12, alitokea kwa bibi, akaja hapa nyumbani kwangu. Baada ya kufika hapa nyumbani, acha mtoto chini. Akasema da, nishushe mtoto chini kivipi? Akasema Malei ishakwambia shusha mtoto chini. Nikamwambia haya. Kweli sikushusha mtoto. Nikachukua mwanangu nikabeba mgongoni. Akasema mimi naongea afu unazidi kubeba mtoto. Nikasema ngoja nibebe mtoto niende chooni. Nikitoka hapo ndio uje uniambie unachokitaka. Akasema haya. Baada ya hapo mimi nikaingilia hivi hadi Soweto. Kwenda akaja anapiga luangi. Yaani Malei sielewi uende wapi. Kule bibi kashachinjwa na kichwa kabeba. Kwa hiyo hapa, yani fanye jitihada yoyote uende unakoenda.
Mkwe babangu mdogo akanatokea huko anapiga kelele, akasema kule Haruni anamuua bibi yake, umeona? Sasa watu tulikuwa tumekaa hapa tukaanza kukimbia tunakuja huku. Ndio nikafika maeneo yale pale, nimesimama pale, yeye yupo hapa. Ndio amekalia juu anamchinja. Mpaka mimi nikamwita nikamwambia, wewe unachokifanya hapo sio kizuri. Kwa nini umeamua hayo maamuzi? Akaniambia kwamba wewe nenda, sio shughuli yako. Hao mimi wananiloga sana, ndio maana nataka niwamalize leo.
Kanisani huyu kijana aliyemchinja bibi yake nilimkuta njiani akiwa amebeba kichwa cha bibi yake na upanga mkononi, na vijana wote wameshakimbia. Kwa hiyo nilijaribu kuambia baadhi ya vijana wengine sehemu fulani kwamba jamani, sasa kwa nini asikamatwe? Kwa sababu usimsogelee huyo, sasa hivi akili yake itakuwa imeshachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa peke yangu na yuko mbele yangu, nilishindwa namna ya kumdhibiti. Mimi ndio niliyepiga simu polisi kwa Afande Kosi ili kuomba msaada kwa ajili ya huyu kijana. Ni hiyo, lakini wito wangu kwa vijana ni aheri, kama kuna tatizo katika familia yako, uwashirikishe wakubwa, aidha waone viongozi, uwaambie jambo linalokusibu kuliko kuchukua hatua kama hii ya kumchinja mtu.
Kaimu mkuu wa polisi wilaya ya Mpwapwa SP David Paul Kinyage amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini amesema kwamba mkuu wa polisi wa mkoa wa Dodoma ndiye atatolea ufafanuzi kwa kina.
Mtazamaji, hapa niko maeneo ya Majumba Sita, ni kijiji cha Ilolo, wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Hii nyumba ni ya dada anayejulikana kama Kidedea. Alikuwa miongoni mwa wahenga watafutwa ili nao wauawe, lakini bibi yetu Mariam amechinjiwa hapa. Tunaona matofali mawili na hii ndo damu yake imebakia hapa. Na mimi kama mwanahabari na kuhabarisha tu kwamba chanzo kikubwa kinachosemekana ni imani za kishirikina. Jamaa yetu kazipata wapi? Maana yake inawezekana kwa waganga wa kienyeji au imani za kusikia. Kama tulivyosikia kwa wazee mbalimbali kwamba maamuzi, tafuta ushauri wa kushauri, lakini pia mambo ya dini. Mimi na wewe tuna jukumu la kutetea, kupigania uhai.
Taratibu bado hauendelee wa aina yoyote.
Nikikuletea taarifa hizi kutoka Majumba Sita, ni mimi Steven Noel wa Mpwapwa News TV.